Na mpaka leo hii dini iko vipande vipande, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alishasema kwamba utakuja kuona tofauti nyingi sana, na wakadhalika katika hadithi ya firaq akasema wasataftariqu ummati ala 73 firqa, utagawanyika umma wangu katika makundi 73, kulluha fi nnar illa wahida, wote ni motoni isipokuwa kundi moja tu, wa hiya aljamaa, nalo ndio kundi. Kwa hivyo haya masala si masala yanatokea kwa bahati mbaya, ni masala ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliyasema, na Allah jalla wa ala alimwambia mtume wake habari kama hizi ili atuambie, ili ikifika wakati kama huo na sisi ndo tumezaliwa katika huu ulimwengu, tujitafutie nafasi muhimu ya sisi kuwa salama, ambayo nayo ni kushikamana na Qur'ani na Sunna kwa uelewa wa wema waliotangulia, wakianziwa masahaba, matabi'in, atba'u tabi'in. Kibakia na dini ulioirithi kwenye ukoo wako na dini yenyewe ikawa tofauti na hawa mabwana, bila shaka umechukua dini isiyotambulikana kwa Allah, na hayo ni mashaka makubwa. Utanusurikaje katika makundi 72 ambayo Mtume alayhi salatu wassalam amesema kulluha finnar, yote ni motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja tu. Sasa nani atakutafutia hilo kundi moja ambalo Mtume alayhi salatu wassalam amesema kundi hili ndio liko salama, halitaingia motoni? Ni wewe mwenyewe binafsi, kama vile ambavyo unatafuta njia katika kupata riziki yako kwenye maisha, na nasema kuliko vile unavyotafuta maisha, unavyoepuka njaa, unavyoepuka ufakiri, unavyoepuka tabu, unapambana kweli kweli, unafikiri, unatafuta, unauliza, unajifunza katika dini ndio zaidi. Kwa sababu kuna hali gani Muislamu kama atakula vizuri hapa, akaishi vizuri hapa, akawa na majumba vizuri hapa, akawa na watu wanaomheshimu na kadha, kisha akafa akaenda zake motoni milele, kuna faida gani? Haya maisha ya siku tatu, alafu maisha ya milele ukateseke motoni, bila shaka hii si akili sawasawa ambayo mtu anatakiwa kuwa nayo.